Satan is ready to steal and kill. And that's what Satan is doing right now. He is stealing and killing us. But we are saying no. We are saying no. Jesus is going to save us.
Amen.
So ukiwa hapa, wakati nitaanza my door to door mission na kuwatembelea, please usiende kuomba viti uweke kwa nyumba yako atiche kuona. Kama huna viti, wacha tu ikae hivyo. The other time nilikuja kutembelea watu walikuwa wanaenda kuomba vikombe. Hata kama unatumia ya mabati nitakunywea hapo. Kama hivyo I will bring something. Wacha hali iwe vile ilivyo, ndio Mungu akuinue. Don't fake it.
Amen.
Yes. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuna wengine wenu tutabebana nyinyi mpaka kwenda nyumbani. Kama mnatoka Nyakach, nawaambia watu Nyakach wako wapi, tunaenda kwetu. Weekend hiyo na kuja Nyakach natembelea Waisraeli wangu Nairobi, Nyakach yote. Uniambie hii nyumba yangu, hii nyumba yangu, naenda pako jikoni, pako bedroom, nijue uko na kitanda. Bwana asifiwe. Because kuna vitu vingine kama sitafanya hamtafanya. Na we are a family. I'm your dad in Christ. I'm your brother in Christ. I'm your uncle in Christ. Hakuna kitu mtanificha. I will come. Mungu akinifungulia milango, nitafanya mpango hiyo. Nitasema leo naenda Nyakach kwa Waisraeli wa Nairobi wote.
Nyumbani.
Na mjipange, mnipe transport na kuja. Na nitatembelea nyinyi nyote. Na kama mtu ameomba kikombe kwako, ambie tu hii kikombe ni yangu. Ikifika kwake sema tu hii kikombe ni ya Bishop, mwambie yeye apate ya
Yangu. Yake.
That's what we are going to do. Kama unajificha hapa Nairobi na ukibeba mattress tena nyumbani, usirudi nayo Nairobi. Ukibeba redio uende nayo Nairobi, uende nayo nyumbani. Kama huna nyingine nyumbani, wache hiyo redio huko. Watu wengine wanazungusha redio, wanaenda nayo tena wanarudi nayo, wanaenda nayo, wanaenda blanketi wanarudi nayo, wanaenda na duvet nyumbani tena wanarudi na duvet Nairobi. Sasa hiyo utajijenga siku gani? Na uwe na kanzu ya kutembea nyumbani. Hata kama umesahau ingine hapo, ukienda nyumbani uko na kanzu huko. Hata mimi niko na kanzu hapa Nairobi. Bwana asifiwe. Na zingine ziko nyumbani. So hapana kuwa na kanzu moja Nairobi peke yake hapa, ukienda nyumbani unabebana nayo. Ukibeba ni iwe tu spare. Kuna wakati nafundisha kuhusu mavazi. Sijui kama niliwafundisha lakini mlisikia. Vazi lako ni important. Niliwafundisha wakati mwingine. Vazi lako ni important. Usidharau vazi lako sababu vazi lako lina kaarufu kingine ambako kana identify wewe ni nani. Ukimpa mtu mwingine akivaa, akipata zawadi yako, shauri yako.
Sio yeye. Amen.
Bwana asifiwe. Nakwambia kama uko na kanzu extra ya wageni, hiyo ni sawa, lakini kanzu yako kumpa mtu mwingine ambaye humjui anavaa, utakuja kupoteza talanta zako bila kujua.
Amen.
Na ndio wengine mnapata matatizo kwa sababu mlipeana nguo zenu kwa watu wengine. Na ukimpa mtu nguo naende kuweka hirizi ndani, akitolea hirizi ndani akurudishie, kichwa yako itaruka. So ukitaka kumpa umpe kabisa. Tafuta ile nguo na ukipeana usirudishiwe. Bwana asifiwe. Maisha ni safari, sio mwisho. Amen. Amen. Leo uko chini, kesho uko juu. Leo uko juu, kesho uko chini. Kwa sababu kupandishwa cheo ni Mungu, kushusha cheo ni Mungu. Uwe prepared. Ukishushwa sawa, ukipandishwa sawa. The common thing goes, if you get more money, don't change your lifestyle too much.